I'm going to fuck you until I leave bruises on your pussy. Ha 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 ha, can't wait. Make sure umeshave 'cause I'm going to lick you until you wet kama machozi ya wenye wanalia kwa mazishi.
Usinishike, niache, niache.
Nisicheki bro. Cheki. Mimi sikucheat.
Imagine ni kazini yangu, yaani umeamua tu ulale na kazini yangu surely.
Cheki zi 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 cheki. Wewe si mimba.
Kazini yangu. Mi nampenda tu, nampenda juu, nampenda,
Ati?
nampenda sana.
Lakini sasa sinasikia sasa itabidi basi muolewe muwe na kazi. Nasema kazini yako ni yeye anapenda. Unajiforce mahali hakuna mapenzi.
Mi najua tu ananipenda, mi najua tu ananipenda, lakini
Hmm? Kabisa. Kuna nini?
itabidi tu nivumilie juu napenda my husband, nampenda sana. Sasa hatukuwa na pesa ya kukuja kuweka msichana wa kazi, so ikabidi tu huyo kazini yangu ni yetu atakuja kunipikia.
Mm. Acha kulia mama. Mm.
So mi sijui hadi walianza kupendana lini, juu unaona sasa Karo alikuwa anashinda kwangu, alafu mimi unajua mi sina wazazi,
Mhm.
so huyu my husband amekuwa tu there for me,
Mhm.
na ni yeye ananisomesheanga hadi sister zangu, like familia yao.
Ile pesa napata hata siendi sherehe. Iko kwa hata ukaangalia kwa simu yangu M-Pesa kwa watoto wangu nalipaka mpaka school fees. Wewe yako pesa sina kwa ni ya kupiga sherehe.
Hata kama unalipa.
Mara ngapi umekuja kwa mlevi? Na nikikuuliza ukinuka pombe unasema ukunywi pombe.
Mimi sijai kunywa pombe kwa hii boma.
Unakunywa?
Acha uongo.
Anakunywanga?
Naweza muwekelea.
Anadanganya huyu.
Sijui.
Ati mama wa kanisa huyu ukimuona hapa.
Mami, unakunywa?
Mimi sikunywi.
Okay, unakunywa kadogo, maybe ka wine.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Ulikuwa mwambia tu ni vurugu ilikuwa.
Sisi karibuni.
Asante. Jesse, usiende mbali.
Hii kwa hivyo mimi hata naogopa kuingia.
Mzee, unajua mimi ukitangulia ndo nitaingia in case kama kuna kitu alikuwa ameplan.
Ah, ingie. Karibu Suzi.
Asante. So, Mama Brian, sasa juu nimekuja umesema Sama hutaki mambo yake. Nini ulikuwa unataka kuniambia?
Nataka tu tuongee. Mimi niko tayari tukae na bwana yangu Baba Brian.
Mhm. Mm.
Yenye ilitendeka juu kila mtu alikuwa na makosa.
Mhm.
Na ndio imefanya nikuite na nimejua naweza ongea kitu inisaidie ama imsaidie.
Mhm. Okay, so
Unataka usaidizi gani sasa? Ile kitu ya kwanza. Uchawi. Mama Brian kweli. Uchawi.
Hizo vitu zote zinakujaga juu ya mambo yenye unanipitishia.
Tena kwa uchawi unanicheza.
Ni yenye umenipitishia Baba Brian.
Mpaka imefika mahali tunavaa mimi. Kwanza hiyo kweli.
Ni ile mambo ulinipitishia na mimi nikatoka.
Mambo gani nikakupitishia? Hebu kumbuka tu vizuri. Nikakupitishia mambo gani?
Toka nishike mimba ya twins uliniacha.
Mimba ya twins ulikuwa na maamuzi.
Utakagi.
Ulikuwa na maamuzi. Ulikuwa na mimba ya twins.
Baba Brian unafaa ukumbuke tu kwa hiyo miaka yote 7 tumejenga hii nyumba na wewe, tumetoana mbali, ile maisha tumepitia na hawa watoto.
Na tumetoana na wewe mbali. Sasa hii ni maneno gani unanifanyia? Hii ni maneno gani umenifanyia?
Sasa nitapeleka wapi watoto?
Hata nashuku hata hii si mazishi ya shosho ulikuwa umeenda wewe. Wewe ulikuwa umeenda sasa kujificha.
Hapana, nilikuwa nimeenda huko. Nilikuwa nimeenda nyumbani.
Imefika wapi kwa bongo Mama Brian aki? Uchawi. Yaani unanifungisha.
Ni maisha vile ilikuwa imenipeleka na stress zenye nilikuwa umenipitishia mambo magumu.
Maisha gani imekupeleka? Aya, hizo message zenye nilipata. Ati mpaka umetoa mimba, sijui mpaka nini.
Baba Brian naye nilikupata na mtu kwa nyumba.
Kwanza tena ni hapa kwa jirani.
Nilikupata na mtu kwa kitanda yenye tumenunua mimi na wewe, yetu na wewe. Eh?
Afadhali mimi ulinipata, kwani hiyo miaka 2 tumekaa na mwaka kitendo ndoa mimi si
Imagine. Eh? Na si mara ya moja unalete, ni wengi.
ati mara moja.
Wacha huyu malaya ulilete mwenye ulilete, sio huyo peke yake. Ni wengi, ni wengi.
Hakuna siku, hakuna siku. Uko umenifikisha mwisho ndio nifike hapo. Tunaongeaga lini? Mimi na wewe tunaongeaga lini? Hebu tuambiane ukweli saa hizi.
Juu unaga haja na mimi.
Suzi, hebu sikiza hapa.
Juu unaga shughuli na mimi, unaga haja na mimi hata kidogo.
Na nani amekwambia sina shughuli?
Hata utakagi kuongea, utakagi kuuliza watoto wako aje wanakaa aje.
Wewe ukitoka kazi, ukitoka asubuhi.
Eh? Hebu kumbuka nikikwambia tuende nini ya shosho yangu masisi ya shosho, uliniambia aje uko job.
Si nilikwambia na si nilikwambia na si nilikuwa kazi.
Unafanyia kazi kwa nini? Kwa nyumba, si ndio?
Si nilienda kazi.
Kazi ni hiyo yenye nilikuta kwa hii nyumba.
Sio siku ya mazishi, kwa siku ya mazishi ilikuwa lini? Na hiyo siku nikakwambia ati naenda kazi. Wewe Mama Brian wewe.
Hakuna kazi ulienda, uliendea huyu malaya ukalete kwa nyumba.
Unajua sasa hakuna kitu, we are just repeating the same thing that happened jana. So mami, mi nataka uniambie reason yako kuniita hapa, juu sitaki mwanze kurushiana maneno hivi na hivi.
Ah, umemwitia nini?
Tujue chenye umeniitia,
Umemwitia nini?
Mimi nataka nijue Baba Brian kama amenisamehe juu mimi nimemsamehe juu tutaishi aje na lazima tukae hapa na watoto.
uniambie Suzy iko hivi na hivi.
Nitapeleka wapi watoto?
Oh, so okay, umeniita juu nataka kuomba bwanako msamaha.
Hiyo msamaha ai.
Si mngeombana bila mimi?
Ni ngumu. Si unaona hata hajalala hapa. Hakurudi huku. Alienda kwa mama yake.
So you want you bwanako akuforgive kwa ile kitu hivyo tu.
Mimi kwa kukusamehe. Mimi kwa kukusamehe. Aje. Hayai. Lakini wanawake kwani?
Mami, unajua but sasa kila mmoja wenu ako na makosa hapa. Si ni kweli hakuna mwenye ati ni angel hapa. Kila mtu ako na makosa yake, na wewe ndio unajua bwanako ni mtu aina gani, bwanako anajua wewe ni mtu aina gani. So ni mjue vile mtakaa chini, kama mtasikizana, kama mtaongeza bibi mwingine, ni mambo yenu.
Ngoja Suzi. Tukisameana. Ah, niambie tu ile ukweli, kweli, kweli kabisa. Ile utoe kwa roho. Huyu jirani wetu umedate naye kwa muda gani? Mpaka unafika unatoa mimba. Mmekaa naye kwa muda gani? Kama si
Nikwambia ni miezi 6.
miezi 6. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo.
Ni miezi 6.
Suzi. Ati mwezi 6 na nimekwambia tumekaa naye mwaka kitendo la ndoa. Mimi si hakuna.
Hakuna a whole good year bila.
A whole good year. Hatuongeleshani kwa hiyo nyumba, tunakaa kama ndugu.
So munalala kwa kitanda moja?
Tunakaa kama ndugu. Yes, anaingia usiku anakuja kulala, anaenda kwa bedroom ya watoto.
Mbona unalala bedroom? Ama service huko ni iko juu kidogo?
Juu nilikuwa na mshuku juu vile alikuwa na vitu.
Tuambiane tu ile ukweli. Unaona?
Unajua mami, nataka tukue watu open ndio tujue tukitafuta.
Yeye anasema mwezi 6. Mimi nimekwambia mwaka. After vile alipata hao twins, hao kwa 2 years. Siku na hiyo unapeaga yeye grace period ya mwezi kama 3. Kuanzia hapo.
Hamjai shiriki kwa kitendo.
Tukiulizana nimechoka mara sijui ikileta mpaka ananitusi. Anaambia wewe ni mwanaume wa aina gani?
Susi sikia, nilianza kusikia story yake ako na wanawake huku nje. Mimi nikaogopa mtu asiniletee ugonjwa na niko na matwins hapa watoto wadogo.
Nawezaje jua? Nawezaje jua? Nawezaje jua?
Nikaogopa asikuje kuniletea ugonjwa. So mimi nikafanya nini?
Kwanza maneno ya ugonjwa, kwanza maneno ya ugonjwa wewe. Maneno ya ugonjwa hebu kwanza acha. Unaniambia mwezi 6. Ulitoa mimba. Kumbe hiyo hiyo unakumbuka hiyo wakati sijui ulitoa mimba kwa huyo ya huyo. Si nikakupeleka hospitali. Uko sure wewe huwezi niletea ugonjwa?
Mimi niko sure siwezi kukuletea.
Okay. Kitu yenye nataka kuelewa hapa mami, leo tusidanganyane. Ndio, kama kuna mtu ataforgiviwa, you gonna be forgiven as long as you talk the truth na usidanganye. Si ni kweli mami? Sitaki utufiche. Ulipata bwanako red handed. Namba 1 umesema ulikuwa unaambiwa na sijui marafiki bwanako, si eti walikupea evidence.
Ni kukwambia fununu, si kitu yenye inaonyeshana evidence. Wewe ukaona the only thing ni kufanya mambo zako. Kumaanisha maybe walikuwa nakwambia kila time bwanako ni tunamuona, tunamuona, tunamuona. Ulikuja ukakalisha bwanako chini ukamwambia, by the way, mimi naona uko na behavior zinakaa hivi, nasikia hivi na hivi. Umewahi kuwa na kikao kuongea kama familia?
Yeye mwenyewe hawezi taka, huyu mwanaume hawezi taka mkae chini muongee.
Nikuuliza, nimeuliza after umesikia hizo vitu zote, before uende kwa mganga wako, uliwahi kaa na bwanako chini umwambie, umwambie mimi by the way sipendi vile unikaribi, sipendi vile unaweka social distance kwa kitanda, hiyo communication.
Ilifika aje?
Na zakapo watu huongea.
Hii tumeongea mara mingi, namuuliza yeye anaongea vibaya.
Tumeongea sisi, huyu mtu mimi hatuongeagi, hatuongeagi,
Sasa ndio nikaamua nijue ukweli. Nikaenda kwa daktari wangu.
hatuongeagi.
Na ukweli nikarudi nikaijua.
Unaona tangu nifutwe hiyo kazi, vile walinifutisha kazi na huyo jamaa mwenye huyu jirani yetu huyu. Hatuongei. Hatuongei. Madharau ilianza kuingia kwa hivyo. Uko mwanaume utafanya aje? Ndio nafanya kazi ya online.
Okay, so ni yeye alikupush ukaona utafute mtu mwingine.
Alinipush akaona atafute mtu mwingine juu mimi nafanya kazi ya online ndio. Ile pesa napata hata siendi sherehe. Iko kwa hata ukaangalia kwa simu yangu M-Pesa kwa watoto wangu nalipaka mpaka school fees. Wewe yako pesa sina kwa ni ya kupiga sherehe.
Hata kama unalipa.
Mara ngapi umekuja kwa mlevi? Na nikikuuliza ukinuka pombe unasema ukunywi pombe.
Mimi sijai kunywa pombe kwa hii boma.
Unakunywa?
Acha uongo.
Anakunywanga?
Naweza muwekelea.
Anadanganya huyu.
Sijui.
Ati mama wa kanisa huyu ukimuona hapa.
Mami unakunywa?
Mimi sikunywi.
Okay, unakunywa kadogo, maybe ka wine. Okay, wine si mbaya.
Maybe kwa sherehe ya wamama tukienda kikundi hivi.
Sherehe ya wamama.
Tunaona.
Oh, unakunywa. So unakuanga umetoka sherehe ya wamama, unakunywa ka wine kadogo. Si kweli? Na si mbaya by the way kusafisha damu.
Maybe ako kadogo lakini si ati nakunywa ati nakuja huku nikiwa mlevi ati kwa hii nyumba. Yeye mwenyewe si alikuwa naenda, alikuwa anatoka. Si alileta huyo malaya mara ngapi kwa hii nyumba?
Mimi nimefanya mara tatu. Tumesema leo ni kuongea ukweli. Haya, nimemleta mara tatu. Wewe mwenyewe mnadanganya mwezi 6. Niambie ukweli. Suzi,
Tuambie tu kweli mami, yeye amekubali ameleta hiyo msichana mara tatu kwa hii boma.
Mimi nimesema ni hiyo miezi 6.
Miezi 6 umekuwa na uhusiano na huyo mwanaume. 6 months. Mimba umetoa ngapi za huyo mwanaume?
Mmoja peke yake.
Moja peke yake. Was it a sacrifice ya mimba kutoa ama daktari wako alikwambia upeane mtoto kama sacrifice?
Hapana. Mimi mwenyewe ndio niliona italeta shida kwa hii nyumba.
Mami, utuongee tu kweli. Unajua isha happen.
Juu unajua sasa si mganga.
Uko sure si mganga alikuambia utoe huo mtoto?
Si mganga, tena ni daktari. Daktari nilienda kwake juu ya huyu, si kwenda juu ya nini.
daktari
Hiyo mimi ndio nilitoa.
Wewe ulitoa.
Ya daktari nilienda juu ya huyu.
Si hata ungeweka umwekelee. Baba huo mwendo alijua umetoa mimba?
Nilimtumia tu ka message.
Akatukutumia, nani alitoa pesa ya kutoa?
Ilitoka tuko huku kwa hii nyumba.
Sasa unajua
acha tukiambiana ile vitu ya ukweli ndio kama tutasikizana. Nitajuaje wewe hujaniletea na ugonjwa na wao madereva unaendaga nao? Juu hata naweza waita madereva si mmoja. Juu hata kukuamini ni ngumu.
Hata wewe sikuamini, hakuna mwenye anaamini mwingine, ndio uliona sikukubali kukua na wewe.
Umekuwa ukigonjeka gonjeka mimi nashindwa. Hii, Suzi.
Unajua iko hivi. Mami ametupia the side of the story. Huyo jirani wenu mwenye hatujai muona. What if we interview that person tujue ukweli? Mzee, si unataka kujua ukweli?
Nataka kujua ukweli.
Tujue mami kama unaongea ukweli ama unatudanganya. Na I promise you wala usikuwa unatudanganya. Cause if that person anaweza kuja ama ile siku mtampata, tukuje tumuinterview ni vyema tujue pia yeye wamekuwa na uhusiano na yeye for how long, mimba ametoa za mami, hautakuwa kama unampigia utampigia na uweke loudspeaker tusikie kila kitu.
Siampigie simu. Niampigie simu.
Akishafika hapa tujue ukweli kutoka kwake, ama kama ni jirani umuendee kama ako.
Yeye amuendee vile aliendea bibi yake.
Tutoke tukijua nani anaongea ukweli. Yeye amesema ameleta msichana mara tatu, wewe umesema ni 6 months. Huyo akikuja confirm ni 6 months, mjue kama mtasikizana, mjue chenye mtafanya.
Lakini hapa mimi nataka kwanza tupime.
Juu nashuku.
Hata mimi nataka tupimwe juu hata mimi nakushuku sana. Tena sasa
Nashuku sana sana.
Kupimwa nini tena? Simu kama ni kupimwa simuende hosi, mnapimwa kwa huku si hosi.
Nashuku sana. Huyu anaweza kuwa ameniletea gwengwe hapa.
This is not an hospital.
Tupimwe mbele ya kamera.
Hebu sikia ile maneno. Lakini tuelewane, mimi kama ni ya kusameheana Suzy. Kama ni ya kusameheana. Kama ni ya kusameheana. Tukipimwa na uongee ukweli na yule jirani akue.
Jirani ni okay, jirani ni kwache tuko tu pale hami. Hata kama ulinifukuza mami, si unaona nimekuja kwa heshima yako.
Kabisa.
So mimi hata mimi naweza sikia vibaya ama ni feel vibaya kukuja hapa nisikize uongo yako.
Lakini Suzy tukisema kabla hata tupimwe. Wacha huyo jirani akuje. Akuje hapa mbele ya hii kamera vile tuko hapa sisi wote.
Sasa unajua mimi sijui kwa jirani ni wapi.
Aongee, apeane kweli yake. Apeane kweli yake kabisa. Kama hii kitu tunataka, si ati tunataka, juu mimi yangu roho ni kama imenitoka.
It's okay. Mi decision yenye mta make as long as mnaweza kuwa na communication kama familia, isikue kurushiana maneno, kurushiana maneno hainanga solution. Kupigana haina solution. Watu ongea kama watu wazima. Remember hii familia kuna watoto. So kids are involved kwa hii familia. Msikuwe mna take side ati mimi juu ya personality yangu ni nini na Kumbukeni mko na watoto.
Unaona Suzy nini? Si unaona anakataa kumpigia mpaka simu. Wacha nifanye hivi. Si hapa tu kwa jirani hapa. Wacha mimi mwenyewe nimuende.
Ni sawa. Hata utakuwa umefanya vizuri maybe, na usishike simu yako usimwambie anything.
Simwambii kitu.
It's okay.
Wacha mimi mwenyewe nimuende.
Hey, mimi nakungoja hapo nje.
Tutoke na wewe tena.
Hapana Susi.
Ni sawa. Ndio muende, tutamgoja.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.